Bado haujasema, yani mpaka useme, yani hicho ambacho unapitia mpaka useme, waambie sijui kina nani. Huu ni msemo ambao kwa sasa hivi una trend sana kupitia mitandao ya kijamii. Unamfahamu ambaye ameanzisha msemo huu? Kwa mara ya kwanza yeye ndiye ambaye amesikika kwenye msemo huu hapa. Ni naye hapa, anaitwa Kago. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Nataka nipige naye story kufahamu kwenye msemo huu kuna kitu gani ambacho amekipata, kwa sababu unafahamu mara kadhaa kumekuwa na misemo tofauti tofauti kwa baadhi ya wachekeshaji. Yeye kama Kago amefaidika vipi na msemo kama huu? Kuna baadhi pia ya watu wanasema ya kwamba misemo kama hii ikasajiliwe bwana, kila kitu kiendelee huko isajiliwe, alafu mtu amiliki kusema kwamba huu ni wa kwangu, nimeuanzisha mimi. Lakini mwenyewe kuna baadhi ya interview ambazo amefanya na akasema ya kwamba hana uwezo wa kusajili, mambo ya kusajili au utausajilia wapi? Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Nyuma ya kamera yupo Bruno Kalolela. Sisi kama timu ya Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa na Toshkago. Hawa ni wasafirishaji wa mizigo kutoka Thailand, China pamoja na Indonesia, alafu kukuletea katika nchi zote za Afrika Mashariki, kwa maana ya kwamba Tanzania, Kenya, Uganda pamoja na Rwanda. Achimwene safiri kutoka Dar Mbeya, Mbeya Dar kwa usafiri ambao ni wa VIP kwa mabasi ya Achimwene kwa shilingi 55,000 tu. Wameleta mabasi mapya. Ofisi zao ziko Mbezi, lakini pia ziko Mabibo pamoja na Mbeya mjini. Nazungumza na Kago hapa. Bado hujasema mpaka useme.
Na utasema yani hapo bado
Huyu ambaye hajasema nani?
watu tu mazingira tofauti tofauti, matukio unakutana nayo, wanakupa ugumu, wanakwambia yani hapo bado, yani mpaka useme.
Bado hujasema. Hii kwa mara ya kwanza mimi nataka kufahamu ilianzia wapi? Ilikuwaje mpaka ukaanzisha msemo huu wa bado hujasema na ukaenda viral sana? Ilikuwaje?
Ai, niko na mwanangu location anaitwa Prosper. Hata alikuwa anaongea na simu, alipokuwa anaongea na simu sasa ndo akautumia, nikasema ah, iko kitu. Kwa hiyo nikauchukua, nikauswitch tu kidogo kwa njia ya comedy, kwa hiyo ikapata kwenda.
Alikuwa anasemaje?
Alikuwa anaongea na simu na mwana, akasema, akamwambia vipi, yani bado hujasema. Nikasema, akamwambia mwanangu iko kitu. Kwa hiyo mimi nikaswitch tu kidogo, ongezea mbwembwe, ndio maana ikaenda mjini.
Kwa maana kwamba bado hilo tukio ambalo alikuwa anazungumzia akasema bado halijatokea, bado halijakoma mpaka litokee zaidi.
Alikuwa anaongea na mwana, yani mwana alikuwa alitoka kukutana Kisanga huko, sio nini mikasa ndo kama anambia yani hapo bado.
Bado hujasema.
Kwa hiyo mimi nikamwambia ah, hii kitu fulani nikaswitch mazingira fulani ya comedy, ndio ukatokea msemo automatic tu ulikuja.
Sawa, kwa mara ya kwanza ulijuaje kama msemo huu umepita? Yaani ulijuaje kwamba watu wameukubali na uliona kwa nani ambao umetumika mara nyingi zaidi?
Niliona kwa watu wengi sio watangazaji. Baraka Mpenja alipita nao.
Alipita naye
Kwa hiyo mechi fulani hivi ya Yanga cheza na nani? Alipita nao Yanga, nani Max Nzengeli alishinda. Akamwambia yani hapo ya kimataifa.
kimataifa ile
Nikasema kweli.
na ASAS.
Na ASAS. Kwa mara kwanza alitumia Pasco Kabombe. Akapita nao kwa skudu ile, anambia hii ndo soka lenu hili. Anambia yani hapo bado.
Bado hujasema.
Akapita tena Mpenja akaona engo za michezo inaenda sana kwa sababu watu wanafuatilia sana michezo. Hususan Simba na Yanga hizi. Kwa hiyo nikaona watu wamekupokea. Nikaona basi tutumie kutafuta riziki.
Tutumie. Kwa sasa hivi imekuwa ni kawaida baada ya kuonekana wewe, watu wengine pia wamekuwa wakiutumia, wachekeshaji pia wamekuwa wakiutumia, lakini pia moja ya interview yako ambayo ulifanya ukasema kwamba wewe una uwezo wa kusajili, utafanyeje? Wameutumia pia EFM kuna mambo yao huko. Imekulipa vipi huu msemo sasa hivi? Umekupa thamani kiasi gani kwa upande wako? Kipi ambacho umekipata kikubwa zaidi baada ya wewe kutambulisha msemo huu na kuwa maarufu sana mjini sasa hivi?
Mabadiliko yapo. So msemo ukienda watu wanamtafuta sana waliosema msemo nani? Kwa sababu mimi nafanya clip mtandaoni. Kwa watu wanatamani ile sauti nipite nao mimi. Yaani kwa mtu mwingine akihitaji anaona kama iswitch.
Hainogi.
Kwa sababu nipigie matangazo, kwa njia ya matangazo tunatajika. Mungu anasaidia.
Okay.
La ugali kidogo haipigi chenga. Kwa hiyo msemo una faida sana upande wangu mimi wa matangazo.
Kuna matangazo.
Yeah.
Na mambo ya usajili sijui nini, kwa nini ulipinga hayo mambo? Haiwezekani kutokea hilo swala.
Usajili bongo tena. Unaweza ukaenda ukaambia hii lugha la taifa umeanzisha wewe.
Msemo wako kwani huo?
Huu wako Kiswahili ulikuja nacho wewe toka enzi za mababu. Kwa hiyo bado yani process hizo bado. Bongo bado. Yeah.
Msanii gani mkubwa ambaye umeona ametumia huu msemo?
Wasanii wengi wa muziki. Wa muziki Bado lakini unaona kwenye challenge TikTok huko. Yeah.
Wanatumia sana.
Yeah, wanaotumia. Yeah.
Sasa hivi simu zinaita bwana, baada ya kuonekana kumbe Kago ana kitu. Kuna mabadiliko makubwa ambayo anafanya kwenye tasnia ya comedy baada ya kuwa na misemo tofauti tofauti. Imekulipa pia kwenye matangazo. Misemo inakuja na kupotea. Pengine kuna kipi ambacho umekiandaa baada ya hiki ambacho umekionyesha kwa upande wako?
Vipo vingi. Vipo vingi. Unajua shida ni kuswitch sehemu mbalimbali, watu wasiuchoke. Pia utaenda utakata, utakuja mwingine automatic. Kwa hiyo tunaendelea na comedy. Ikiisha tunaendelea na comedy za kawaida, ukipatikana mwingine tunauleta.
Kuna misemo mingi imetokea sana hapa ka mwaka 2023, mwaka jana. Mimi nina vikaratasi hivi. Naomba ni share na wewe. Shika hicho cha kwanza. Kifungue afu kisome. Hiyo inasemaje?
Vina muda.
Huyo ni nani?
Ndalo mjeshi kofia.
Ndalo Mjeshi Kikofia. Inasemaje?
Vina muda.
Vina muda, shika na hii. Hicho kinasemaje?
Au basi.
Au basi. Nani tena wewe?
Ndalo.
Shika na hii.
Bado hujasema.
Huo wa kwako sasa. Misemo mitatu hiyo.
Naam.
Hebu isome yote. Bado hujasema.
Bado hujasema au basi vina muda.
Vina muda. Unapata picha gani wewe ukiona misemo hii mitatu? Kwenye akili yako inakujia kitu gani? Kuna kipi ambacho unajifunza kutokana na hiyo misemo ambayo nimekuandikia hapa?
Nifunza vitu vingi sababu Ndalo brother. Bro wangu nimeona anacheka tu. Kwa hiyo ni kuumiza kichwa tu, creativity kila siku vitu vipya vinakuja. Yaani kila siku watu wanawaza. Yaani watu wanawaza wafanye nini. Pia mimi naona ukiwaza hapo hapo kitoe. Unaweza ukawaza ukakaa nacho mtu kapita nacho. So mimi nilifikiria kama hiko, lakini ukifikiria watu wanafikiria sana creativity. Yeah, hizi ni creativity. Naheshimu sana. Yeah.
Msemo gani unaokubali hapa?
Hapa.
Sema ukweli wa moyo, sio kwa sababu wa kwako ule bado bado hujasema. Sema ukweli wa moyoni. Upo unaokubali sana na mwenyewe uliona kweli huu ulifanya poa.
Vina muda.
Ina muda basi.
Au unakubali sana.
Au sio?
Yeah.
Hii tukiunganisha hivi na muda basi bado hujasema. Tuiunganishe hiyo inakuwa inakuwaje?
Vina muda au basi. Bado hujasema.
Inakuwa yote mitatu hiyo. Au sio? Sawa. Sasa hivi Kago, ukiachana na comedy unajishughulisha na kitu gani?
Mimi comedy tu.
Comedy tu.
Malizaga chuo.
Ulimaliza chuo. Kozi gani ulikuwa unasomea?
Accountant.
Kumbe mwanangu wewe ni mtu wa mambo ya business. Kumbe wachekeshaji wengi mmesoma. Uje nilipiga story na Ndaro akaniambia ni mwalimu. Nikapiga story pia na Shafia akaniambia pia yeye amesomea, amesoma. Kwa nini mmeamua kujikita kwenye uchekeshaji? Uchekeshaji siku unalipa sana, ni kwamba ajira hakuna au nyinyi wenyewe tu mmeamua kujikita huko kwenye kuchekesha?
Unaona, unajua watu wanakalili sana wachekeshaji, hatuna elimu. Ila mambo yabadilika. Educated, tumesoma sasa hivi. Jamaa tumesoma. Yani sijui kuchukulia sijui nani, yani sio kirahisi rahisi. Educated. Kipaji tu, yani kipaji kama ni Alosto. Yani itakudai. Hata ufanye kwenda kufanya kazi gani. Yani hata ukusomee kitu gani juu benki huko, lakini kipaji kama unajua mimi kuna kitu nafanya na kitakudai. Yani utafanya vyovyote, lazima ukafanye kwa kitu. Kwa hiyo tunasoma toka chuo huko, unakuwa na passion tu ya vitu vitu, unafuatilia unafuatilia. Na naomba iko ndani. Yani hata ufanye nini utarudi kwenye iko kipaji ambacho kinakudai. Yeah.
Shabiki yako anakutazama hapa ndani ya Mpenja TV. Chochote ambacho nataka afahamu, mwambie hapa.
Jamani, mendelee kufuatilia. Maana Kago 360. Nipo YouTube, kwa subscribe YouTube channel yangu. Yaani bado mjasema na mtasema. Yaani mpaka mseme. Yaani hapo bado.
Alafu ukiunganisha ina muda.
Vina muda au basi. Bado mjasema na watasema.
Bwana, bado hajasema huyo. Na utasema mpaka useme, yani mpaka likukute likufike hapa. Anaitwa Kago. Ni namna tu ambayo ameitumia yeye kuhakikisha kwamba anafikisha content kwa hadhira ili wafurahi moyoni, sio kwa ubaya, sio kwa lolote ambalo unafikiria wewe kwamba kuna tatizo limekukuta unasema kwamba bado hujasema, mpaka useme ili endelee kukuta. Hapana, ni namna tu ya kufurahisha jamii na vitu.
Kama hivyo. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Nyuma ya kamera yupo Bruno Kalolela. Timu ya Mpenja TV ni kubwa, tunapewa shavu kubwa na nguvu kubwa na UBA, Ujiji Broadcasting Academy. Hichi ni chuo cha uandishi wa habari kinapatikana Kigoma mjini. Kama unahitaji kuwa mwandishi bora wa habari, fika pale Kigoma mjini kwa ajili ya kujipatia fomu yako, ujiunge ili upate elimu bora ya uandishi wa habari. Sio kitoto, sio kitu kidogo. Kung'arishwa, kuvaa, kupendeza, kofia, t-shirt kali, pens kali, mkanda, viatu fulani vya mafuta vya kufuta hivi ni vunja bei, wapo Sinza pamoja na Kinondoni. Jezi za Simba na Yanga na Singida pia zinapatikana pale. Endelea kufuatilia Mpenja TV ya kiburudani, baki hapo hapo. Asante.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.